Mheshimiwa Spika, kuna hoja ambazo zilikuwa zinaendelea za upande wa wenzetu wafanyabiashara, na mimi niwaombe ndugu zangu sekta binafsi kwa ujumla, wakiwemo na wafanyabiashara ambao tumeongea mambo yao kwa kirefu sana, na ninyi wawakilishi wao mmeliongea jambo hili kwa kirefu sana. Mheshimiwa Spika, kwanza niwaombe, serikali inajali sana hoja hizo ambazo wenzetu wanazitoa. Serikali inajali sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, serikali hii ni sikivu sana na inasikiliza sana hizo hoja za wenzetu hao walioko kwenye sekta binafsi. Moja ya jambo ambalo kwenye mtazamo wa kiuchumi wa Mheshimiwa Rais ambalo amelipatia kipaumbele kikubwa ni kuhakikisha nchi hii uchumi wake unaongozwa na sekta binafsi. Sisi mawaziri ni nani hata tusitekeleze haya? Muono wake ni kuhakikisha uchumi huu unaongozwa na sekta binafsi. Sisi mawaziri ni nani hata tusitekeleze hilo? Kwa hiyo kiongozi, tunailea sekta binafsi, na sekta binafsi ina uwekezaji na ina biashara. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, jambo hili na ninyi kule ndio wawakilishi wa wananchi, waambieni na ndugu zetu hao, wala hatuna haja ya kuvutana, kwa sababu sisi serikalini na wao tunaongea lugha moja. Mheshimiwa Spika, mimi kila nikiona nao huwa nawaambia hamuhitaji hata kugoma kutekelezewa mambo yenu, kwa sababu kile mnachokisema ndicho rais anachoelekeza. Ingekuwa na maana sana kama mnachosema serikali iko kinyume na hicho. Hapo ndipo ambapo nguvu huwa inatumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niwaombe wenzetu wala tusijirudishe nyuma sisi kama nchi kwa mambo ambayo tunakubaliana mtazamo. Twende tuwe tunakaa kuongea hoja moja moja. Tuwe tunakaa tunaongea hoja moja moja. Na tunapoongea hoja moja moja tunaongelea nchi yetu na tunaongelea maisha yetu. Mheshimiwa Spika, tumekaa sisi na ndugu zetu hawa ambao tumewaambia wafanyabiashara, kama rais anawasikiliza anaweza kutenga siku nzima anakaaga nanyi sekta binafsi, anawasikiliza siku nzima. Waziri mkuu alisimama pale, wao wenyewe wanajua, masaa 8 kwenda 10 anawasikiliza. Naibu waziri mkuu amewasikiliza. Sisi tumeenda mawaziri 4 tumewasikiliza. Kama tunasikiliza na tunakubaliana hoja moja moja na hatujakataa kuendelea kuzifanyia kazi, kwa nini tushinikizane kwa mgomo? Migomo hii inaturudisha nyuma, inaturudisha nyuma kama taifa na inaturudisha nyuma familia moja moja. Kwa hiyo kwa sababu tunasikilizana, mimi rai yangu hatuna haja ya kutumia utaratibu wa nguvu. Tuendeni tuendelee na utaratibu huu. Mwaka jana sekta binafsi walituambia tupandishe wigo ule wa kuandikisha VAT. Mheshimiwa Spika, tulifanya hivyo, tulipotoka Kariakoo tukafanya hivyo na tukakubaliana tutaendelea kwenda hatua kwa hatua. Hata hoja zingine Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana zipo ambazo hatujatekeleza. Hatujatekeleza kwa sababu ya kiburi, hatujatekeleza kwa sababu ya kukataa. Tumekuwa na hoja ambazo tumefanya engagement. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, moja ya hoja ilikuwa inatolewa ilikuwa inahusisha kushusha VAT. Kushusha VAT kutoka 18% kwenda 12%. Hata mimi ningetamani iwe 12, ningetamani hata iwe 10. Lakini Mheshimiwa Spika, hatujaacha tu kuishusha kwa sababu ya kiburi cha wizara, wala hatujaacha kushusha kwa sababu ya serikali tu kukataa. Tumeacha kushusha kwa sababu tuna mambo mengi tunatekeleza. Ukishusha 2% tu VAT, unapoteza bilioni 600 kwa mara moja. Mheshimiwa Spika, ukishusha hivyo na tuna miradi mikubwa kama taifa tunatekeleza, inaathiri bajeti. Ukishusha kwa kiwango hicho unakuwa na 10%. Itaathiri. Mheshimiwa Spika, wapo wengine wangedhani ukishusha hivyo itaongeza volume. Sasa Mheshimiwa Spika, kabla hujapata hiyo volume ilipoongezeka, ukishusha na miradi ipo inatakiwa itekelezwe, unatekelezaje? Kwa hiyo tumesema tuende nayo hatua kwa hatua, na hii tunaenda tunapunguza mzigo wa miradi, tunaenda kwenye utaratibu huo, na serikali ilishaweka lengo hilo la kuendelea kupunguza utaratibu huo. Hivyo hivyo hata ile service levy. Mheshimiwa Spika, service levy yetu hii, waheshimiwa wabunge, ninyi mnatoka majimboni kule, inachangia zaidi ya 25% ya uendeshaji wa halmashauri zetu. Sasa ukiitoa kwa mara moja kabla hujaleta mbadala, kutakuwepo na chaos kwenye halmashauri zetu.
Kwa hili na lenyewe tumeongea na wenzetu, tumelipokea na tumesema tunatafuta utaratibu wa kuweza kupata mbadala wa uendeshaji wa halmashauri zetu, huku tukipunguza huku ili tuweze kufanya ufanyaji kazi uwe mzuri. Walileta tuanzishe utaratibu wa bei elekezi. Tumekubaliana na wenzetu wa sekta binafsi, tutaanza na bidhaa 8. Tutaanza na bidhaa 8 kutekeleza kuanzia utaratibu huu. Kulikuwepo na mambo ya consolidation na deconsolidation. Tumekubaliana tunaanza kuanzia tarehe 1 na wenzetu. Tutaanza kuanzia tarehe 1, tunaanza utekelezaji. Na Mheshimiwa Spika, mengine tunajenga mifumo. Haya mengine haya ambayo tunalalamikia na sasa hivi ni transitional. Tunakokwenda kule mbele tutaelewana. Ambao unatusababishia mfumo wa kodi ya ndani, wa kodi za ndani pamoja na mfumo wa forodha ambayo itaenda kutuondolea haya matatizo ambayo yanajitokeza. Mheshimiwa Spika, mambo mengine ambayo yamelalamikiwa ambayo ni ya kiutawala, tumeshapata ridhaa mawaziri wa kisekta, wala hatutawaita kituo kimoja, tutazunguka kule mikoani. TRA watakuwepo, Wizara ya Mipango itakuwepo, Wizara ya Biashara itakuwepo, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI itakuwepo na Wizara ya Fedha itakuwepo. Tutatatua haya ambayo mengine ni ya kiutawala ambayo yanatukwamisha, wala hatuna haja ya kulumbana. Ni nchi ni yetu sote. Kwa mfano, kuna mapendekezo mengine yalikuwa yametolewa ya waondoeni wa machinga, waondoeni wa machinga Dar es Salaam, Kariakoo, waondoeni wa machinga kwenye maeneo haya. Hilo na lenyewe Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba hatatumia nguvu za dola wala migambo kuwaondoa machinga. Atawatengenezea utaratibu mzuri wa kipato wa kufanya shughuli hizo ili waweze kufanyia shughuli katika eneo mbadala bila kuathiri shughuli zao. Kwa haya ndio ambayo yanaendelea. Kuna maeneo ambayo tumeshafanya, kwa mfano Dodoma, mnaona pale ambako wanafanyia kazi ndugu zetu wanafanya kazi nzuri kabisa. Hata Dar es Salaam tunajenga masoko, tukishamaliza mpangilio mzuri wa ufanyaji wa kazi utafanyika. Hii na yenyewe si kwamba tumewakatalia wenzetu wafanyabiashara, lakini tulikuwa tunajali kwamba wafanyabiashara ni watoto wa mama na nawaheshimu sana, na machinga ni watoto wa mama na nawaheshimu sana, na sisi ndicho ambacho tunakitekeleza. Na hivyo ndivyo ambavyo serikali inatekeleza. Yale mengine yote ambayo ni ya kiutawala, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali tumeyapokea. Hoja zingine zote zile ambazo zilitolewa na kamati ya bajeti ambazo zinahusisha vifungu kwa vifungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaweza nisipitie kifungu kwa kifungu kwa sababu tumeenda kwenye vifungu vile na tumefanya engagement na kamati na almost tumeelewana katika maeneo hayo ambayo walikuwa wameyaweka. Hivyo hivyo na hoja zingine ambazo zimetolewa na wabunge, mbunge moja moja, zingine zimeshatolewa majibu na wizara za kisekta, lakini zile ambazo zimetolewa na wabunge kwenye hoja moja moja ambayo inahusiana na sheria ya fedha, sisi tumezifanyia kazi. Tutakaposoma kesho hotuba ya marekebisho ya sheria ya fedha ya utungaji wa sheria ya fedha ya mwaka huu, tumeweka yale ambayo waheshimiwa wabunge waliyasema na tumeyarekebisha, na tumeweka yale mengine ambayo tumeyafanyia marekebisho ili kuweza kuhakikisha kwamba hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezisema zinaweza kuonekana katika sheria hii mpya. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nirudie kwa kuwashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wabunge. Bunge hili limekuwa bunge makini sana, bunge objective sana, ambalo linajali maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, wabunge hawa tunashirikiana nao kuanzia kwenye kamati, na mara zote wamekuwa wakitoa hoja zinazojenga nchi yetu, na ndio maana serikali imekuwa ipati ukakasi katika kukubaliana na hoja hizo. Na Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kaka yangu Profesa Kitila amesema, hoja hizi mwanzoni nilikuwa sijafanya utafiti huu. Kumbe si tu kwamba zinatolewa na wabunge wazalendo, lakini ni wabunge ambao wanaelewa wanachokisema, na ndio maana michango yao ambayo wanaitoa inakuwa michango makini sana. Kwa hiyo sisi tumepokea hizo hoja zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapata fursa ya hoja moja moja, na zile ambazo tutakuwa tumeshakubaliana na kamati tutakuwa tumekubaliana kwa niaba ya